Pending the case which is in court.
Wito wa uwajibikaji wa pamoja katika uhifadhi wa wanyamapori na mazingira umetolewa wakati wa maadhimisho ya siku ya askari wa kulinda wanyamapori duniani katika kaunti ya Isiolo. Wananchi wametakiwa kukumbatia dhana hiyo ili kuunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa na askari na skauti kutoka mamlaka ya huduma za wanyamapori nchini KWS, huduma ya misitu ya Kenya KFS, serikali za kaunti pamoja na mashirika ya hifadhi za jamii ambao hujitolea kulinda urithi wa asili kwa ajili ya vizazi vijavyo. Akizungumza mjini Isiolo wakati wa maadhimisho ya siku ya askari wa kulinda wanyamapori duniani, mkurugenzi msaidizi mkuu wa KWS anayesimamia eneo la uhifadhi la mashirika linalojumuisha kaunti za Isiolo, Meru, Tharaka Nithi, Kitui na Garissa, John Wambua amesema kuwa shirika hilo la serikali sasa lina kauli mbiu ya tunza mali yako inayolenga kuwahamasisha wananchi kujihusisha pamoja na uhifadhi wa mazingira na wanyama kwa manufaa ya vizazi vijavyo.
Siku ya leo tunaposherehekea siku ya askari wa ulinzi wa wanyama wa pori, tungependa kuwaomba wananchi wa Isiolo County na wananchi wote katika nchi yetu ya Kenya, maana hizi sherehe ziko katika nchi yetu yote ya Kenya na si Kenya peke yake, ulimwengu wote. Tungeomba wananchi, washikadau wote muweze kutuunga mkono kwa ajili ya kuhifadhi wanyama wa pori. Bila nyinyi hatuwezi. Tumeona maonyesho ya kazi ya askari ambayo ni ngumu.
Tunahimiza serikali ya national government na county. If we really want to conserve, then we must take care of the welfare of the rangers. Rangers must be taken care of because they risk their life to protect the environment. So lazima compensation yao iwe mzuri, lazima service yao iangaliwe, ili wakiwa huko msituni, wakiwa porini, wanajua wako na moyo ya kufanya hiyo kazi.
When you're conserving the environment, you know that it is our lives that you are protecting. Na hiyo tunashukuru sana. Sasa pia nasi kama wananchi, county government, national government, hatuna budi kuwasaidia pia rangers, sababu tunapowasaidia, tunapowapatia our support, pia nasi tunajisaidia katika maisha yetu. Sasa tunakuwa na mazingira mazuri, hewa safi, maji mazuri.
Na serikali ya kaunti ya Kwale